Ndugu yetu unayetusikiliza na kutufuatilia, namtukuza Mungu kwa ajili yako, maana naamini kabisa kupona kwako kutaponya wengine wengi sana, tena mataifa. Basi siku ya leo Bwana Yesu mtakatifu wa watakatifu ametupa neno linalosema utakatifu na mavazi. Tutasimamia Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 6 mstari wa 16 mpaka 20. Basi tutaenda kusoma. Maandiko yanasema,
Je, hamjui kwamba miili yenu ni viungo vya mwili wa Kristo? Je, mnadhani naweza kuchukua sehemu ya mwili wa Kristo na kuifanya kuwa sehemu ya mwili wa kahaba? Hata kidogo. Maana kama mjuavyo, anayeungana na kahaba huwa mwili mmoja naye, kama ilivyoandikwa,
Nao wawili watakuwa mwili mmoja.
lakini aliyejiunga na Bwana huwa roho moja naye. Jiepusheni kabisa na uzinzi. Dhambi nyingine zote hutendwa nje ya mwili, lakini mzinzi hutenda dhambi dhidi ya mwili wake mwenyewe.
kwa nini Mungu ametupa kifungu hichi kuwa kama mwongozo wa neno hili zima? Ni kwa sababu nyakati hizi za mwisho tukumbuke kwamba Shetani amejifunua na silaha kubwa anayoitumia kuwachukua watu na kuwapiga muhuri akawaingiza kwenye ufalme wake wa giza ni silaha hii ya uzinzi. Na kwa siku ya leo tutaongelea utakatifu upande wa mavazi, kwamba utakatifu pamoja na mavazi. Basi ni kwa nini Mungu ametaka hili neno watu wajifunze? Mungu ametaka tujifunze neno hili kwa sababu moja, kwa sababu hiyo niliyokuambia hapo juu kwamba shetani anatafuta watu ili awameze, lakini silaha kubwa anayoitumia ni uzinzi. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 11 ule mstari wa 7 hata ule wa 10 utajifunza pale juu ya mwanamke na mwanamume kimavazi, na anasema ni kwa ajili ya utukufu, lakini akasema kwa ajili ya malaika.
Basi kila mwanamume anayesali au anayetangaza ujumbe wa Mungu huku amefunika kichwa chake, huyo anamdharau Kristo. Na mwanamke akisali au kutangaza ujumbe wa Mungu bila kufunika kichwa chake, anamdharau mumewe. Anayefanya hivyo ni sawa tu na mwanamke aliyenyoa kichwa chake. Mwanamke asiyefunika kichwa chake, afadhali anyoe nywele zake. Lakini ni aibu kwa mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa. Basi afadhali afunike kichwa chake. Haifai mwanamume kufunika kichwa chake, kwa kuwa yeye ni mfano wa Mungu na kioo cha utukufu wake Mungu. Lakini mwanamke ni kioo cha utukufu wa mwanamume. Mwanamume hakutoka kwa mwanamke, ila mwanamke alitoka kwa mwanamume. Mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamume. Ndiyo maana mwanamke hufunika kichwa chake iwe ishara ya mamlaka yaliyo juu yake na pia kwa sababu ya malaika.
Sasa unajifunza, wasoma tu, tusome sawa. Ukija utasoma tena ule mstari wa 13 mpaka wa 16 kuhusiana na mwanaume.
Amueni wenyewe. Je, inafaa mwanamke kumwomba Mungu bila kuvaa kitu kichwani? Hata maumbile yenyewe huonyesha wazi kwamba kwa mwanamume kuwa na nywele ndefu ni aibu kwake mwenyewe. Lakini kwa mwanamke kuwa na nywele ni heshima kwake. Nywele zake ndefu amepewa ili zimfunike. Kama mtu anataka kuleta ubishi juu ya jambo hili, basi na ajue kwamba sisi hatuna desturi nyingine, wala makanisa ya Mungu hayana desturi nyingine.
Tunajifunza ni kulingana na wakati mtu anakwenda kujihudhurisha mbele za Mungu, utiifu wa namna gani na ni kwa sababu gani, kulingana na utukufu. Viwango vya utukufu vinawasababisha hawa watu. Mmoja akaonekana akiwa na nywele ni badala ya vazi, na mwingine akaonekana Hapaswi kuwa na nywele ndefu wala kufunika kichwa chake. Ninasema haya kwa sababu tunatakiwa kujifunza, haswa kwa wale wakosoaji wa maandiko. Ukiambiwa juu ya mavazi, unakimbilia kuongea kwamba Mungu haangalii mavazi, anaangalia roho. Wakati unaingia kanisani na chupi, wakati unatembea barabarani na chupi, alafu unasema Mungu haangalii mavazi, maana yake hujatambua unaishi dunia gani. Kwa sababu ikiwa Mungu haangalii mavazi, anaangalia roho, ungerudi tu kutazama kwa Elia na Elisha. Wakati Elisha alikuwa na upako mara mbili, utukufu mara mbili, alichokabidhiwa na baba yake Elia, maana yake ni kwamba alikabidhiwa nguo, alikabidhiwa vazi. Wewe unayeongea na kusema kwamba leo kwamba Mungu hutazama sana roho, hatazama mavazi, maana yake ulilogwa na bado unazidi kujiloga. Kwa ni jambo tu la kujitambua ili ya kwamba utoke kwenye huo uchawi na Mungu akusaidie. Na unapozidi kukosoa sana, unazidi kujiaminisha na kujifanya kilema, na wakati siku za mwisho zinafika. Kwa utatambua kabisa haya mambo sio mambo ya kawaida. Tutaenda kusoma kile kitabu cha Kutoka 28:41 mpaka 42.
Nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka katika kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani.
Hapa utajifunza kitu kimoja. Umeambiwa kwamba alivaa suruali zile alishonewa, lakini ilitoka kuanzia kiunoni mpaka mapajani. Maana yake afunike maungo yake. Lakini ni kwa nini Mungu alitaka avae kwa heshima kiasi kile? Alisema amewachagua kwa kazi takatifu. Sababu nyingine ni kwa nini? Alisema kwa sababu aliwapa kazi ya ukuhani. Lakini leo utamkuta mchungaji amesimama madhabahuni, suruale imechanika, wanaziita crazy. Imechanika chanika mapajani, imepigwa michirizi huku wapi kwenye mifuko, kwenye imecharazwa charazwa kila mahali, alafu ni mchungaji. Utamkuta mchungaji amevaa suruali wala haisitiri, afu amesimama mbele za watu. Unafikiri kondoo watakuwa kondoo wa design gani? Mungu atakupa kondoo na mwisho utawabadilisha kuwa mbuzi, kwa sababu hata wewe ulikubali kuwa mbuzi ukatoka kuwa mwanakondoo. Kwa Mungu atakuletea kondoo uwalee na kuwatunza, na mwisho utatumika kuwabadilisha kuwa mbuzi, wala hawatakuwa kondoo kama Mungu alivyokuwa anatarajia. Utadaiwa hizo roho. Mnaozidi kukosoa maandiko na kujifanya wajuaji sana, mnaacha kutia andiko, mnajifanya mnaweza kutafsiri mapema. Mwache hizo tabia mapema, maana mnajivika ulemavu na mwisho wa siku mtaenda kudaiwa roho mlizozipoteza. Tukisoma tena kitabu kile cha Hosea 2 ule mstari wa 2 mpaka wa 3,
Msihini mama yenu, msihini, kwa maana yeye si mke wangu, wala mimi si mume wake. Na ayawekee mbali mambo ya uasherati wake, yasiwe mbele ya uso wake, na mambo ya uzinzi wake yasiwe kati ya maziwa yake. Nisije nikamvua nguo zake akawa uchi, nikamweka katika hali aliyokuwa nayo siku ya kuzaliwa kwake, na kumfanya kama jangwa, na kumweka kama nchi kame, na kumfisha kwa kiu. Naam, sitawaonea rehema watoto wake, kwa maana ni watoto wa uzinzi.
tutajifunza pale inahusiana na sitara hii ya mwanamke kwa maziwa ya mwanamke. Acha usikimbilie kwanza vile vitu ambavyo vimeongelewa, kimbilia tandiko limetamkwaje. Muda wa kutafsiri utatafsiri, utalinganisha. Hapo mwisho nitakuja kukuambia ni kwa nini nakuambia usikimbilie kutafsiri. Usikimbilie kutafsiri.
Fikiri kwanza juu ya andiko linavyotamka. Hapo mwisho nitakuja kukuambia ni kwa nini nakwambia usikimbilie kwanza kutafsiri tofauti, kimbilia kwanza kutafuta maana ile kama ilivyoandikwa, na ni kwa nini yeye hakukimbilia kuandika kulingana na tafsiri ulionayo sasa, akaandika kulingana na tafsiri iliyokuwa wakati ule, kwa sababu Mungu alikuwa anataka ujue uhalisia kabla hujaingia kwenye kutafsiri. Kwa hiyo ninataka ujifunze hapa, jifunze hapa. Anaongea juu ya stara ya maziwa kwa wanawake. Mtu leo ni mchungaji, yupo madhabahuni anafundisha. Mtu leo ni mwalimu, yupo darasani anafundisha. Mtu leo ni mke wa mtu, yupo leo nyumbani, anatoka anapanda gari, lakini maziwa ama kifua chake hakijasitiriwa, hakijafunikwa, kiko wazi. Mungu anakutazama kama kahaba, anakutazama kama mwasherati, anakutazama kama mzinzi, lakini umekaa madhabahuni unafundisha, lakini umekaa madhabahuni unasema wewe ni mchungaji na una uwezo wa kulea watoto, lakini wewe ndiye uko nyumbani unajiita mke wa mtu, lakini wewe ndiye unayepanda gari, tena umejipodoa, unajiona msafi kuliko wengine, lakini rohoni Mungu anakutazama kama kinyesi, kwa sababu umekataa kufuata ustaarabu wa utukufu wa Mungu, umefuata ustaarabu wa kuzimu. Mungu hakutazami kama unavyofikiri. Ni kweli kabisa utaitwa mtoto wa Mungu, lakini nafasi ya kuwa mwana wa Mungu hautakuwa nayo. Maana mwana wa Mungu ana heri, ana nafasi ya kuja kuupata utakatifu, lakini mtoto wa Mungu yupo anahudumiwa kila siku. Hata kwenye familia kuna watoto na wana, mtoto mtiifu, mtoto anayesikiliza, mtoto anayeelewa baba anataka nini, mama anataka nini, anafanyika kuwa kama mwana. Baraka zote huwa anazipata. Lakini watoto wengine wote wako kwenye utoto wa kawaida, wakiambiwa hawaelewi. Mara nyingi kuzipata baraka ni ngumu. Wanaishi kama watoto, watahudumiwa kama watoto, lakini nafasi ya kuwa mwana utaikosa. Ndugu yangu, umekuwa kuhani, umekuwa kuhani wa kike mwanamume. Kwa leo lazima hao wapo, maana maandiko yanasema nyakati za mwisho Roho Mungu atamwaga roho yake juu ya watu wote, na mabinti watatabiri na vijana wataona maono. Na siku ya leo ndiyo haya yaliyoko yanatawala hata sasa. Kwa hiyo jichunguze huduma yako unavyofanya, chunguza huduma yako unavyofanya, alafu jiulize, unakosoa kila siku na kujifanya mjuaji, unapoteza watu wa Mungu. Alafu wewe unajitahidi kuikimbia zinaa, watu wa Mungu unawakusanya katikati ya zinaa, wanashindwa kuikimbia zinaa kwa kupitia mavazi machafu, na mwisho wa siku wanatokea hata watumishi nao wanazini na kondoo wanatokea. Tunaona uzinzi kila siku unatangazwa kwa sababu wamekuwa wakialea. Kwa hiyo wameishia kuyatumia, kwa sababu madhabahuni anakula vya madhabahuni, na kama cha madhabahuni hicho ni kichafu umeletewa, hautadumu kwenye utakatifu, utatoka nje ya utakatifu, utaenda kutumia nje ya utakatifu. Kumbe leo mtakatifu amekuletea utukufu, sadaka ya utukufu, ukila utazidi kudumu kwenye utukufu. Lakini leo mtu unayemlea anakuletea sadaka za uzinzi, mwana yake mwisho wa siku utatoka, atakutoa kwenye ile kolamu ya utakatifu, atakuleta kwenye kolamu ya ulevi na uzinzi, kwa sababu shetani yuko mbele za Mungu anashtaki usiku na mchana. Kwa usitudanganye kwamba utakuwa mtakatifu. Ndugu yangu, shetani anahukumu kila saa, na ndio maana tunapaswa kuwa watu wa toba na rehema kila saa. Usijifanye mkosoaji, maana utaishia kwa shetani, na shetani akikuletea cha kwake, maana yake anataka utoke kwenye utakatifu. Kwa kumbuka kumfuata Mungu kwa design hiyo. Tutaenda tena kusoma Kumbukumbu la Torati 22 ule mstari wa 5.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Tunaona hapa tunajifunza ni mavazi kulingana na jinsia, kwamba mwanamke avae mavazi yanayompasa na mwanamume avae mavazi yanayompasa pia. Mwanamume asitokee kuvaa mavazi ya kike wala mwanamke asitokee kuvaa mavazi ya kiume. Ni kwa sababu gani? Tumeshajifunza kwa Eliya na Elisha, roho ilifanyika kuwa vazi. Vazi lilijifunua, lilidhihirisha kilichokuwa ndani, kwamba alipopokea vazi la Eliya Alipokea roho ya Eliya. Leo vazi limetengenezwa kwa sababu ya mwanamume. Inakuwaje wewe unachukua vazi lile unalivaa? Vazi limetengenezwa kwa sababu ya mwanamke. Inakuwaje wewe unalichukua na kulivaa? Na ndio maana leo tunaona matomboi wamezidi kwa wingi. Tunawaona leo mabinti wanaosagana wamezidi kwa wingi. Tunawaona leo vijana wanaofuata uchafu wa design hiyo wamezidi kwa wingi, wa kiume kama wa kike, wa kike kama wa kiume, na roho hiyo imetawala. Kumbuka, unapoona ni jambo la kawaida, kuna tabia unaitengeneza na inakuja kuzaa matunda. Kumbuka kwa maandiko yanasema ulawiti, walawiti na wafiraji hawataingia mbinguni. Hicho kitu unachokifanya kupitia mavazi, kuna kitu unapanda, na hiyo roho itakuvaa, itakuvaa, na mwisho utakuta kama sio wewe umeharibu kizazi chako. Kama sio wewe umeharibu kizazi chako. Ni bora ukabadilika mapema na Mungu akakusaidia. Ukisoma Timotheo wa kwanza ile 2:9 mpaka 15 utakutana tena hapo. Akasema,
Basi popote mnapokutana kufanya ibada, nataka wanaume wasali, watu waliojitolea kweli na ambao wanaweza kuinua mikono yao wakisali bila hasira wala ubishi. Hali kadhalika nawataka wanawake wawe wanyofu na wenye busara kuhusu mavazi yao. Wavae sawasawa na si kwa urembo wa mitindo ya kusuka nywele, kujipamba kwa dhahabu, lulu au mavazi ya gharama kubwa, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wamchao Mungu.
kumbe Mungu anachopenda sana kwa mtakatifu apendeze eneo la kiroho kuliko hata la kimwili. Haujaambiwa uwe mshamba, haujaambiwa uwe mchafu, haujaambiwa unuke, haujaambiwa uvae kiasara, haujaambiwa ukae kimaskini, haujaambiwa utafute umaskini, lakini kuwa mstaarabu. Tambua ya kwamba Mungu anaupenda sana urembo wa ndani, upendeze ndani kuliko nje. Nje unampendezea nani ambaye anaweza kukupenda zaidi ya Mungu? Ndugu yangu, sisemi kwa ubaya, sisemi usipendeze, lakini tumia hekima ya mahali hapa. Mhubiri akasema yafaa sana kutumia hekima pamoja na kufanikiwa. Hauwezi kufanikiwa pasipo kuitumia hekima ya Mungu. Unapoitumia hekima ya ulimwengu ukafanikiwa, mwisho wa siku unaishia kwa shetani, mwisho wa siku unaishia kuzimu. Kwa ni bora ukatafuta hekima ya Mungu ili uweze kufanikiwa. Unajifunza jambo lingine kupitia Isaya. Isaya anakuambia,
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likalijaza hekalu.
na kama pindo la vazi la Mungu lilifunika hekalu zima, wewe mwanadamu, inakuwaje Mungu anakuja kwako anakukuta uchi, anakukuta umevaa uchi madhabahuni, anakukuta unatembea uchi barabarani? Kumbe Mungu kwenye mavazi kuna mahali anataka hata ukiwa mwenyewe uwe umejisitiri hivi, na kuna mahali anataka ukiwa mbele za watu uwe umejisitiri namna hii. Yeye aliposhuka pale hekaluni, Isaya anatufundisha kwa kusema pindo la vazi lake lilifunika hekalu zima. Je, angeachilia vazi zima? Angeachilia vazi zima, maana yake ni kwamba hekalu zima lisingekaa likaonekanika. Sasa kama pindo la vazi la Mungu liweza kufunika vazi zima hekalu, kama pindo la vazi la Mungu liweza kufunika hekalu zima, vipi kuhusu vazi lako? Mbona unakuwa uchi alafu unajihesabia haki, unatangulia kukosoa? Ndugu, nikwambie jambo moja, kabla hujaanza kukosoa na kusema huyu mama wa makahaba sio hivyo watu wanavyofikiri, huyu mama wa makahaba ni taifa fulani kwenye Biblia, ni taifa fulani duniani, tambua kwamba kabla hujaanza kukosoa, andiko lilivyoandika lilikuwa limemaanisha kitu kipo rohoni, na kinapokuja mwilini lazima kuna mwakilishi.
Na kinapoingia kwenye matendo lazima kina mwakilishi. Shetani alikuwa humo rohoni, lakini sasa alikuja kupitia hilo taifa, limezalisha baadhi ya mavazi, limetembeza sera zake, mavazi yamevaliwa, limepeleka dunia nzima, mavazi yanatumika, mapambo yanatumika. Na leo wewe umetumika kuwa wakala wa shetani, umekuwa mtendakazi wa shetani, alafu ukiambiwa ndio unakuwa wa kwanza kukosoa, unaikosoa Biblia. Ndugu, kumbuka ya kwamba ufunuo ni maandiko ya siku za mwisho na yanakuja kutenda kazi sasa, na yalikwisha kuanza kutenda kazi. Hizi ni nyakati za mwisho. Wacha kuwa mkosoaji wa Biblia. Neno linasema ya kwamba mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu litasimama. Na litasimama kufanyaje? Litasimama kukuhukumu uliyekuwa mkosoaji. Ni bora ukarudi mbele za Mungu ukajitafuta na kujitafakari, ni wapi ulikosoa, ulikosea, alafu rudi mbele za Mungu, tafuta utakatifu wa kweli. Ndio maana wengi wanapopata utakatifu wanajikuta hivi vitu wanaviacha pasipo wao kujua wameachaje, kwa sababu vipo vitu vingi ambavyo ni shetani amevileta, na ili kukupata. Mtu anasema ameshindwa kuacha ulevi, uzinzi, lakini amevaa, amebeba cha shetani. Maana yake kinaendelea kwa sababu kimebeba ile roho rasmi kabisa na kinamuendesha kikamilifu. Anasema hawezi kuacha, lakini ndani kwake ameabandika. Anasema hawezi kuacha, lakini mwilini mwake ameavaa. Anasema hawezi kuacha, lakini ndio anatembea nayo kila saa. Anasema hawezi kuacha, lakini ndo anaoambatana nao kila saa. Ndugu, ukitaka kuweza kubadilika hapa, badilisha marafiki, badilisha na mazingira, badilisha tabia yako, kwa sababu ukimfuata Mungu na kujua utakatifu wa kweli, unapaswa kuwa safi katikati ya hiyo. Chunguza mwenendo wako, chunguza matendo yako, chunguza maneno yako. Ikumbuke kwamba neno hili haswa limewalenga wale wakosoaji wa Biblia na wakosoaji wa utakatifu. Usiache kusubscribe pamoja na kusambaza linki hii na wenzako wakapate kuiona, wapo kama wewe. Ndugu, Mungu anakupenda sana. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Amen.